Ahibati fillah, ni masiku machache sana yamebakia kuingia katika mwezi mtukufu wa Dhul Hijja, ya kuingiliwa na masiku makubwa adhimu kama alivyotaja Mtume kwenye hadithi iliyopokewa na Imam Abu Ya'la kutoka kwa Sayyidina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu ama radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu ayami dunya al-ashr, siku bora zaidi za ulimwengu ni hizi siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhul Hijja. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akatuambia, ma min ayamin al'amalu salihu ahabbu fiha ila Allahi min al-ashr, hakuna amali njema ambayo kwamba ama hakuna masiku ambayo kwamba amali njema ni yenye kupendekeza kwa Allah zaidi ya ile inayofanywa katika siku 10 za Dhul Hijja. Si siku za kawaida. Mwenyezi Mungu ameapa kwazo katika Al-Qur'an Al-Karim akatuambia, walfajri wa layalin ashr. Ni masiku machache, atakimbia, atapita haraka, lakini tusijinyime fadla ya masiku kama haya. Kila sampuli ya taa unaweza kuifanya, ifanye. Imekuja katika hadithi, kana yasumu 9 min Dhulhijja, Mtume alikuwa akifunga siku 9 za Dhulhijja. Sisi alhamdulillah twajitahidi sana, ile ya 9 ile Arafa, mashallah wengi wetu twaifunga, lakini hizi zingine huwa zatupita mara nyingi. Jitahidi kufunga siku katika hizi, ni kwa thawabu ya mwaka, usipitwe na miaka yote hiyo iliyoko katika siku kama hizi.